Kinara wa NASA Raila Odinga ndiye aliyekuwa wa kwanza kufika katika mazishi ya aliyekuwa balozi wa chama chake cha ODM katika kaunti ya Kiambu. Saa chache baadaye, Rais Uhuru Kenyatta akaingia, na japo watu wengi walingoja kuona wakinyosheana mikono kwa ishara ya amani, hilo halikutokea hadi wakati Odinga alipopewa fursa ya kuhutubu.
Andu a Kiambu muriega, muriega ringi, Mwathani arogocwo.
Viongozi hao walikubaliana kwamba joto la kisiasa limegawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila na wanadai kwamba ipo haja ya wao wenyewe kuongoza injili ya amani, huku wakiahidi kukubali matokeo ya Oktoba 26.
I'm sure we are going to be able to resolve these issues. If it is my brother Uhuru, I will respect the rule of the people. And I know that if it is me, he will also respect that. That's what you want. Uhuru is my younger brother. Sema ndugu yangu mdogo. Mimi nasema heshimu mzee.
Tuheshimu waamuzi hata kama hatukubaliani. Twangojea debe, turudi ya kazi, hamna shida. Wananchi waamue, na vile wataamua sisi tutakubali na tuendelee. Raila amesema hapa kwamba Uhuru astahili kuheshimu wazee. Mimi naheshimu wazee, mimi namuomba tu na yeye aheshimu waamuzi wa Wakenya.
Jamaa za mwenda zake wakitoa mfano wa maisha yao kama ushahidi kwamba Wakenya wanaweza kuishi pamoja ingawa wana misimamo yao tofauti ya kisiasa.
Political competition and not wars. People campaign, they fought, they are winners, they are losers, and the life continues.
Sisi kama Wakenya twaweza kutembea mbali kuonesha ya kwamba hakuna lolote ambalo hatuwezi kutimiza tukiwa tuko na moyo, tukiwa tumejitolea, tukiwa tumewacha mambo ya ukabila.
We are tired of being told Luos are bad. I've just shown you my best friend. She's called Rosa Puri. She's winning for Kisumu Town West. And when you talk about Luos badly, Moses Kuria and the rest, you hurt me.
Mwenda zake Samuel Mbugua Wainaina alikuwa mfuasi sugu wa chama cha ODM, huku mwanawe Rachel Shebesh akionyesha uaminifu wake kwa chama cha Jubilee, ila hilo halikuwatenganisha. Baada ya kuahidi Wakenya kwamba watakubali matokeo ya Oktoba 26, la msingi ni kuona vile viongozi hawa wataunganisha Wakenya kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Nikiripotia Nipashe Wikendi nikiwa katika eneo la Kirigiti, kaunti ya Kiambu. Jina langu ni Waweru Wanyambura.